Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Katibu wa Baraza la Usalama la Urusi Nikolai Patrushev amewashutumu wa Anglo-Saxons kwa kuanzisha mauaji ya halaiki dhidi ya watu wanaozungumza Kirusi nchini Ukraine. Anasema baada ya kuleta utawala wa kigaidi wa Nazi mamboleo madarakani nchini Ukraine kutokana na mapinduzi ya mwagaji damu, Anglo-Saxons wameanzisha mauaji ya kimbari dhidi ya wakazi wa Urusi. Hivyo tangu mwaka 2014 idadi ya watu wa Donbas ambayo wengi ni Warusi imekuwa ikifanyiwa vurugu na kuharibiwa kimwili, alisema akijibu maswali ya waandishi wa habari. Afisa huyo mkuu wa usalama pia alidokeza kwamba kiasi kikubwa cha fedha kinaingia kwenye mifuko ya utawala wa Kiev, ambao ili kuwafurahisha Wamarekani unawaangamiza watu wa Ukraine kwa njia yoyote bila kuzingatia thamani ya maisha ya binadamu, na inaendelea na chuki isiyo na maana ambayo inapelekea wa Ukraine kifo chao hakika. Kwa kuongeza, kulingana na Patrushev, chini ya amri kutoka kwa Anglo-Saxons, Russophobia inaenea katika nchi nyingine za Ulaya, kwanza kabisa katika majimbo ya Baltic ambapo kila kitu cha Kirusi kinateswa. Alikumbuka kwamba makaburi yanabomolewa na vitabu vilivyoandikwa kwa Kirusi vinachomwa moto, sawa na kile kilichotokea katika eneo la Ujerumani ya Nazi. Kwa mfano, uongozi wa Latvia uliamuru kuharibiwa kwa vitabu vyote vya Kirusi katika maktaba ya shule za zamani za Kirusi. Aidha, wananchi wa Kirusi ambao wanashindwa kufaulu mtihani wa lugha wanakabiliwa na kufukuzwa kwa kulazimishwa kutoka nchini humo, afisa huyo alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, mmoja wa washirika wakuu wa Ukraine, Poland, ametangaza kuwa haitasambaza tena silaha kwa nchi hiyo, huku mzozo wa kidiplomasia kuhusu nafaka ukiongezeka. Waziri mkuu wa taifa hilo amesema badala yake itajikita katika kujizatiti kwa silaha za kisasa zaidi. Hatua hiyo inajiri huku mvutano kati ya mataifa hayo mawili ukiongezeka. Siku ya Jumanne, Poland ilimuita balozi wa Ukraine kuhusu maoni yaliyotolewa na Rais Volodymyr Zelensky katika Umoja wa Mataifa. Alisema baadhi ya mataifa yamejifanya kuwa na mshikamano na Ukraine ambayo Warsaw iliishutumu kuwa isiyo na haki kuhusu Poland ambayo imeunga mkono Ukraine tangu siku za kwanza za vita. Waziri Mkuu wa Poland Mateusz Morawiecki alitangaza uamuzi wa kutoipatia Ukraine tena silaha katika hotuba ya television siku ya Jumatano baada ya siku ya mvutano unaoongezeka kwa kasi kati ya nchi hizo mbili kuhusu uagizwaji wa nafaka kutoka nje. Mzozo wa nafaka ulianza baada ya uvamizi kamili wa Urusi dhidi ya Ukraine kufunga njia kuu ya meli za Bahari Nyeusi isipokuwa moja na kuilazimu Ukraine kutafuta njia mbadala za kusafirisha nafaka yake kupitia nchi kavu. Hilo nalo lilisababisha kiasi kikubwa cha nafaka kuishia Ulaya ya Kati. Kwa hiyo Umoja wa Ulaya ulipiga marufuku kwa muda uagizaji wa nafaka katika nchi tano: Bulgaria, Hungaria, Poland, Romania na Slovakia, kulinda wakulima wa ndani ambao waliogopa nafaka ya Ukraine ilikuwa ikipunguza bei ndani ya nchi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakishika kasi, ni kujuze kwamba Rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake wa Azerbaijan Ilham Aliyev wamejadili katika mazungumzo ya simu hatua zinazopaswa kuchukuliwa ili kuleta utulivu wa hali ya Nagorno-Karabakh. Vyombo vya habari vya Kremlin vimeripoti baada ya mazungumzo ya viongozi. Kremlin imesema walijadili hatua za kipaumbele za kuleta utulivu zaidi wa hali huko Nagorno-Karabakh na kuondokana na matatizo ya kibinadamu katika kanda. Putin aliashiria umuhimu wa kuheshimu haki na kuhakikisha usalama wa wakazi wa Armenia huko Nagorno-Karabakh. Utayari wa pande za Kiazerbaijan kushirikiana na walinda amani wa Urusi katika masuala hayo ulithibitishwa, vyombo vya habari vimesisitiza. Mzozo kati ya Armenia na Azerbaijan juu ya eneo la nyanda za juu la Nagorno-Karabakh, eneo linalozozaniwa ambalo lilikuwa sehemu ya Azerbaijan kabla ya kuvunjika kwa Umoja wa Kisovieti, lakini ambalo lilikuwa na watu wa kabila la Armenia, lilizuka mnamo Februari 1988 baada ya Nagorno, mkoa unaojiendesha wa Karabakh, ulitangaza kujiondoa katika Jamhuri ya Kisoshalisti ya Kisovieti ya Azerbaijan. Mapigano mapya yalizuka Septemba 27, 2020, huku mapigano makali yakiendelea kwenye eneo hilo linalozozaniwa. Mnamo Novemba 9, 2020, Rais wa Urusi Vladimir Putin, Rais wa Azerbaijan Ilham Aliyev na Waziri Mkuu wa Armenia Nikol Pashinyan walitia saini taarifa pamoja juu ya usitishaji kamili wa mapigano huko Nagorno-Karabakh. Walinda amani wa Urusi walitumwa kwenye eneo hilo ili kuhakikisha operesheni ya korido za kibinadamu. Mnamo Mei 17, 2023, katika mkutano wa kilele wa Baraza la Ulaya huko Reykjavik, Waziri Mkuu wa Armenia Nikol Pashinyan alitangaza kwamba Yerevan inatambua uhuru wa Azerbaijan ndani ya mipaka yake ya kilomita za mraba 86,600 ambayo inajumuisha Nagorno-Karabakh. Mnamo Septemba 19, mvutano ulizuka tena huko Nagorno-Karabakh. Baku ilitangaza kuwa inazindua kile ilichokitaja kama hatua za ndani za kupambana na ugaidi na kutaka kuondolewa kwa wanajeshi wa Armenia kutoka eneo hilo. Yerevan kwa upande wake ilisema hakukuwa na vikosi vya Armenia huko Karabakh, akiita kile kinachotokea ni kitendo cha uchokozi mkubwa. Urusi ilitoa wito kwa pande zinazozozana kuzuia vifo vya raia na kurejea suluhisho la kidiplomasia. Mnamo Septemba 20, Wizara ya Ulinzi ya Azerbaijan ilitangaza kwamba makubaliano yamefikiwa na ushiriki wa askari wa kulinda amani wa Urusi kuhusu kusimamishwa kwa operesheni za ndani za kupambana na ugaidi huko Nagorno-Karabakh hadi majira ya saa 6 kamili wakati wa Moscow. Leo wawakilishi wa Baku na wakazi wa Armenia wa Karabakh walikutana kwenye jiji la Azerbaijan la Yevlakh kujadili masuala ya kuunganishwa tena. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, tuachane na mambo hayo ya Nagorno-Karabakh, tutazame masuala mengineyo ambapo wahudumu wa TV ya Ujerumani na Uhispania wamefika kwenye mji unaodhibitiwa na Kiev Kherson na kupiga picha za uongo za bendera kuhusu raia walioteswa. Kaimu gavana mkoa wa Kherson Vladimir Saldo anasema. Aliandika kwenye Telegram kwamba inaonekana kama utawala wa Kiev unatayarisha swala zima la uongo kwa vyombo vya habari huko Kherson. Wafanyakazi wa TV wa Ujerumani na Uhispania wamewasili katika mji huo, wanakwenda kutayarisha picha za video kuhusu raia walioteswa wakati wa operesheni ya Urusi ya kumkomboa Kherson mwezi Machi 2022, na wawakilishi wa vitengo vya silaha vya Kiukraine watafuatilia kazi zao kwa karibu, aliandika. Saldo aliwataka raia waliosalia Kherson kuwa waangalifu sana. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Tukisalia katika uwanja wa kivita, kikosi cha athari ya haraka cha UAV ambacho kilikuwa cha kwanza kutumia ndege zisizo na rubani za FPV wakati wa operesheni maalum nchini Ukraine kiliharibu na kulemaza zaidi ya vipande 100 vya vifaa vya kijeshi na karibu kikosi kimoja cha wafanyakazi katika mwaka mmoja, wakiwa mstari wa mbele, kamanda wa kikosi anasema. Nikimnukuu anasema kwa mwaka mzima mtazamo kwa ndege zisizo na rubani za FPV umebadilika, na katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita umebadilika sana. Wakati wa mashambulizi ya Ukraine, kila mtu aliweza kuonja jinsi wanavyoweza kuwa na ufanisi kusimamisha magari ya kivita na askari wa miguu. Kwa sasa hakuna siku bila FPV kutumika. Katika mwaka uliopita, kikosi hicho kimeharibu na kulemaza zaidi ya vipande 100 vya vifaa vya kijeshi vikiwemo vifaru na magari ya Kimarekani ya Bradley na lori za kubebea mizigo na pia kugonga zaidi kikosi cha adui. Ni matokeo ya kati, tunaendelea kufanya kazi. Kwingineko, Umoja wa Ulaya umekuwa ukitoa silaha kwa Ukraine ili kuisaidia kujilinda. Charles Michel, rais wa Baraza la Ulaya, amewaambia waandishi wa habari pembezoni mwa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Anasema, tunaunga mkono na kuisaidia Ukraine kujilinda, kulinda eneo lake. Hatujawahi kuwa na nia kushambulia Urusi, na ndiyo maana ni muhimu sana kwamba makubaliano tulionayo na Ukraine yaheshimiwe, kutoa vifaa vya kijeshi kusaidia wa Ukraine kujilinda, alisisitiza. Michel alisisitiza tena kwamba Umoja wa Ulaya ungeisaidia Ukraine ili mradi tu. Kwingineko ni kwamba nchi za Magharibi kusambaza silaha kwa mamlaka huongeza muda wa mzozo nchini Ukraine. Rais wa Iran Ibrahim Raisi amesema katika mkutano na waandishi wa habari mjini New York. Anasema nchi za NATO zinasambaza silaha kwa Ukraine, wale wanaonufaika na mzozo huo hawataki kumalizika tena, alisema. Akihutubia kongamano la kiuchumi la mashariki katika mashariki ya mbali ya Urusi mapema mwezi huu, Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema kwamba vifaa vya ziada vya silaha, ikiwa ni pamoja na mabomu ya nguzo duru zilizo na urani iliyopungua, vitaongeza tu mzozo badala ya kubadilisha hali ya mbele. Kulingana na Putin, utawala wa Marekani hivi majuzi uliona matumizi ya mabomu ya vishada kama uhalifu wa kivita, kama walisema hivyo hadharani, na sasa Marekani yenyewe inatuma mabomu ya nguzo kwenye eneo la mapigano huko Ukraine. Kiongozi wa Urusi alilalamika. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Twende kwenye uwanja wa kivita. Vikosi vya jeshi vya Ukraine vinakamilisha kupeleka vikosi vyao karibu na kijiji cha Rabotino katika mkoa wa Zaporizhzhia.
na hali inatarajiwa kuwa mbaya zaidi, kaimu mkuu wa eneo hilo Yevgeny Balitsky amesema. Nikimnukuu anasema adui anakamilisha uwekaji upya vitengo vyake kwenye eneo la Rabotino, basi tunatarajia hali mbaya zaidi katika Rabotino Verbovoe, Balitsky aliandika kwenye chaneli yake ya Telegraph. Aliongeza kuwa Kiev haipaswi kutarajia mafanikio, kwani ari ya jeshi la Kiukraine ya chini sana. Hata hivyo, viongozi wa Kiev wanakaribia zaidi muda wa ripoti ya robo mwaka kwa wasimamizi wao wa magharibi na wanahitaji ushindi muhimu. Balitsky alisema haja mafanikio ya muda mfupi ambayo yataonyeshwa kama ushindi mkubwa yatalipwa na maisha waliohamasishwa hivi karibuni, anaamini. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, ulinzi wa anga wa Urusi umeharibu ndege 19 za anga zisizokuwa na rubani za UAV juu ya Bahari Nyeusi na Crimea na mengine matatu kwenye maeneo ya Belgorod, Kursk na Oryol. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Wanasema usiku wa Septemba 20 jaribio la serikali ya Kiev kufanya shambulio la kigaidi kwenye vituo vya ardhi ya Urusi kwa kutumia ndege zisizo na rubani lilizimwa. Vikosi vya ulinzi wa anga viliharibu UAV 19 UAV juu ya Bahari Nyeusi na Jamhuri ya Uhalifu na mengine matatu katika maeneo ya Kursk, Belgorod na Oryol, wizara hiyo ilisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba yake Vita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.